Keti hapa.
Unaweza keti. Ebu.
Suitane.
Tamara?
Nacheka huku. Sikia. Hello ladies and gentlemen, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, mimi niliwaambia silali, nowadays inakuwa tu ni kuchapa kazi, sitabui mchana na sitabui usiku. Ila tu ni make sure nimewaweka in front of everything. Mnajua kila kitu ina happen. So guys, kuna hii simu nimekuwa nikipiga simu bana haichukuliwi, lakini Mungu ni mwema. Jana masaa ya kitu saa 8 iliweza kuchukuliwa na tuka arrange meeting na madam fulani hapa. Najua kila mtu hapo amemmisi sana na ningetaka pia akuje tueleze alienda wapi na mambo imefikia wapi. Karen, yes.
Mm-hmm. I'm fine.
Hey, tumekumisi kwa hii studio yetu bana.
Oh, niko poa.
We, kwani kulienda aje bana? Mimi napiga simu, iko mteja wa nambari uliyopiga hapatikani mwaka huu, lakini God ni mwema.
Mm-hmm. Ni mwema.
Nafurahia sana kukuona.
Ah, nafurahia pia.
Shukrani.
So, nimekuwa poa actually, but maugonjwa hapa na pale.
Yeah. Aya, pole pole sana dada.
Yeah. Asante, nishapoa.
Okay.
Okay. Nakumbuka the last time tulikuwa na wewe, I had some issues.
True.
Family issues zenye zimenicost sana kwa maisha yangu right now.
We.
Na nimesikia like it, nimesikia tu hata sijui niseme nini juu I remember nilikuwa mgonjwa after the chaos.
Yeah, I understand. Nataka nikukati kidogo.
Okay.
Najua tumemisiana tuseme tu hivyo.
Okay.
Na mimi tangu hiyo siku venye tulikupeleka hosi, siku manage hata kukaa kwa hosi juu ya kazi ya hapa na pale, lakini nilikuacha mikononi mwa bwanako, si ni kweli?
Bwanangu you say. Okay.
Juu mimi aliniambia like venye nilifika hosi aliniambia na come, nikaacha nimeandikisha everything. So ndio mtu aliingia wa kwanza ni Tamara, yule mfanyikazi wako.
Okay. Oh, yule.
So venye alikuja, venye niliona ameingia na akaniambia atakuhandle vizuri.
Okay.
Sasa hatujaweza kucommunicate, uniambie venye kulienda.
Oh, sawa. As I was saying, tukaenda hospitali. Yeah, nilikuwa actually nilishanga sana niko hospitali juu I didn't know what happened. I remember nilikuwa tu kwa chaos. Yenye ilikuwa inani hurt vibaya. Ilini hurt sana. So as you say, my husband. Okay.
Yeah, ilikuwa hivi.
Okay.
Umeweza kujua what happened to you after ulifika hosi? Yaani ile kitu ilifanya ufike hosi?
Mi nakumbuka chaos.
Yeah, wacha nikurudishe nyuma kiasi. Ilikuwa hivi.
Okay.
Kwa ile harakati ya ile chaos drama pale, kuna venye niliona ulifaint.
Okay.
Tukajaribu hapo kukupea na first aid, ikatushida. Ikabidi sasa tuende hosi. I think maybe ilikuwa ni yule mstuko, kwa sababu ni kitu maybe haijai kuhappenia kwa your life, ni kweli, na kukosa kuimagine, kwa sababu niliona ulikuja, yani ulikuja kufaint wakati ulisikia bwanako like anatetea Tamara, anataka kujua who cheated with Tamara, una get?
Of course, of course, yeah. I remember.
So ukafaint.
Okay.
Na ningetaka pia uweze kutueleza hiyo ni kawaida yako kufaint ama ni ugonjwa tu ilikushika hiyo time?
Okay. So naweza sema I've been having problems. Actually, nimekuwa na H. pylori.
Okay.
Yeah, for the past many days ama many years since high school, I think so. But ija okay, iliaikuwa chronic, yeah, I think so, but nimeenda hospitali mara mob, nimekuwa nikikunywa dawa and stuff.
Okay.
So I think nikakuwa mgonjwa, nikaambiwa mi sitaki stress and stuff. So I think the stress ndio ilitrigger. I think the stress ndio ilitrigger. Actually nisha faint, nimefaint mara kadhaa, mara mingi hapa na pale, but I think ya ile siku naye stress yenye ilinipata ilinifanya I couldn't hold it anymore.
True.
That's why maybe I fainted. Yeah.
Pole sana.
Yeah, thank you, thank you.
Okay. I think sasa umeelewa ni nini ilikupeleka hosi.
Huh? Nimeelewa what happened. Yeah.
Yeah?
So in the hospital nikaamka, Yeah. My husband kidogo hakuwa hapo at the time, but the annoying, the huyo msichana, hata nimekumbuka huyo maid Tamara, huyo msichana ni mshenzi jamani, guy. Huyo msichana ni hypocrite, imagine. Imagine nimekaa hapo hivyo ananiletea chakula. Mbona ananiletea chakula kwanza? Mbona alikuwa ananiletea food na amecheat na bwanangu? Do you know how painful it was? Do you know how painful? Hey, mi hata siwezi ongea. Dem amekaa hapo hivyo kando yangu, anajifanya vile ako hapo ati oh madam, oh ati oh sijui nini, anajifanya anani treat poa hapo na amecheat. Mbona alikuwa ananifanyia hivyo? Mimi actually tulikaa naye 3 days, I think so, 3 days nika hivyo. But huyo dem nakwambia, the moment amekaa hapo niko tu like mi ningepuke hadi. Okay, my husband alikuja. Wewe unaweza muongelesha? Unaweza muongelesha mtu mwenye una me I remember the last thing alienda akanini, anataka kujua ball ni ya nani, like ni kama anataka kujua ball ni ya nani. So mi nikaanza like, mbona anataka kujua? Si tufukuze dem atoke tukae kwetu. So babe, I don't know ni babe, mi siwezi hata muita babe sahi. Okay, Brian. Brian akakuja anajaribu kuniongelesha, siwezi muongelesha back kwa sababu alini hurt juu ya mtoto. Dave, you remember I have a child. I have a child. Boy amekuja like mi hata nimechoka. Mi nilikuwa tu nawaona kikuja wananipea food, siwezi hata kula juu wanaweza hata ni poison, wanaweza hata kukupoison ukufe. Juu mimi aki nimechoka. Dave, I'm tired. I remember hata before nitokange hapo sikuwa niliambia Tamara atoke kwanza. I just had to call my mom. My mom akuja nichukue from the hospital. I couldn't go back home juu Brian alikuwa shida ati babe, rudi home, babe, do this. Mimi I couldn't hold it anymore. The pain. Mimi nimekuwa a polite wife, a respectful one, caring. Nimehadi mpatia mtoto. Ananifanyia vile alitaka. Mi niliona niko na pains kabisa. Niko na the only person mwenye angeni help ni mama yangu. Unaona sasa?
Oh, so mamako alikuja ukiwa hosi ama?
Yeah. Yeah, actually it was like niliambia Tamara kwanza aende home anilete nguo fulani na nikahakikisha pia Brian hakuwa. So nikaita mom, my mom alinikujia akanichukua. Actually tulienda na mtoi juu mtoi alikuwa anashindanga hospitali at the moment, hadi hatukuchukua nguo za mtoto na hadi sikubeba kitu yoyote. I remember my mom amekuja ni mamangu amenichukulia kila kitu. I was just crying, literally crying. Mamangu hata ananiuliza nini mbaya, hajui mbona niko hospitali. Kitu ya kwanza sijamwambia boy mwenye nilikuwa namwambia tutaoana, like mwenye anafikiria tutapata hata hiyo harusi. Yeye alikuwa ana expect harusi juu literally hatukuwa tumefanya harusi, but tulikuwa kwa relationship. Mi hata nimechoka. Mamangu hata I had to tell my mom mimi siwezi, I can't do this anymore. Mamangu akakuja anashangaa nalia nini, amenibebea mtoto, tukaingia kwa gari sisi tukaenda home. The whole time Dave nimekuwa home. Nimekuwa home but ile uchungu ya hapa na pale sijapona vizuri. Actually zimenieka chini, sikuwahi rudi hospitali. As you know, I'm a nurse. Sijarudi bado hospitali sikurudi hospitali for I think masiku kadhaa, but thank God saizi nimerudi. Nimerudi saa kazi yangu, niko sawa. Lakini let me tell you, mimi Brian na Tamara nikiwaona, jamani, mi hata sitaki kusikia story zao. Mi nakwambia nasikia tu mi nataka kukaa tu na mtoto wangu, tukae poa, a happy life. Juu mimi hapana, mimi hapana. Nimejaribu, unajuanga ile mastori ulikuwa unasikia ati you have a perfect family. Mi nilijaribu yangu yote but imekataa.
Ilikataa?
All men can lie, all men can cheat. Mi nimechoka. Mimi na men, hapana. Hivyo ndio nimesema.
Okay, swali ningetaka nikuulize. Your mom venye alikuja hosi, mlienda kwako? Ama mlienda home kwenu direct?
Nilienda home.
Kwenu?
Home kwetu. Kwetu.
Na nguo haukuendea?
Kwambia sikuchukua kitu yoyote, sikuchukua nguo, hata kiatu ya mtoto. Tulienda home. I was literally crying. Nilikuwa nalia, I was in pain. Ningeanzaje kukumbuka hata niko na nguo? I remember nilienda home ndio nitoe pesa kwa account ndio ninunue nguo zingine. Mimi sikukuwa nataka kupatana na, si nimekwambia literally niliambia Tamara atoke aende home. Nikaambia nikakubali Brian hakuwa at the moment. Nikaona hawayuko, mimi nikaenda na mamangu. Sikuenda kwa hiyo nyumba tena.
Okay.
Actually sijairudi huko.
So ni kumaanisha ni kama ulifukuza Tamara ukamwambia kuondokee.
Nimechoka. Like ni kama nilitumia a method asijue nimeenda wapi. Juu mi naona hao watu wanajifanya wako caring. Imagine kai, mi nimechoka. Anakuja kuniletea food Tamara mwenye mimi mwenyewe nimeona ana cheat na my husband. Nimechoka by the way.
So far hujaweza kuheal up maybe. Tujue kama tunaweza tafuta Brian, tusikie naye msimamo wake uko aje.
Okay. Tunaweza sema unajua ukipenda mtu na uko na mtoto wake, alafu akufanyie kitu kama hiyo, at some point huwezi heal. At some point huwezi heal. Acha nikwambie. Obvious akitokea hapa hivi haitakuwa the same. Juu sija heal poa, sija heal poa. But nina strive kurudi. Unajua mimi si mtu mwenye nitasema ati juu imenifanyikia siwezi songa mbele. So I have to na strive by the way. Hata kama at some point nitakuwa nalala usiku nalia, nafanya nini, nikikumbuka everything and stuff. So siwezi sema nimeheal poa. Siwezi sema nimeheal poa. Bado kuna hasira na uchungu bado ndani yangu.
But you still love Brian. True.
Nimekwambia men can lie. Men can lie. Mi sijui kama nampenda tena. Sidhani. I no. Guy, kenye alinifanyia. Hapana. Sidhani. After na niko na mtoto wake na maid wangu. Hapana. I don't think sijui hata sioni, sioni.
But what I think, Karen,
Sioni, sioni.
inaweza kuwa kwako huoni, lakini do you mind about your child? Maybe yeye anampenda babake sana. What about the relationship now yenye utaiweka hapo kati ya mtoto na babake itakuwaje?
Okay. Acha nikwambie kitu moja. Me, I was raised in a family where like our father wasn't there sana, hakuwa there much. Na tuli survive. Na niko sahi hapa penye niko. Alikuwa yes anashinda ako kazi and stuff. Mi hata sijui alikuwa anafanya nini. Bora alikuwa anatutumia do, si tunaishi, tunaendelea poa. Yeah, ilikuwa enough. I think my child can survive without Brian. My child anaweza survive bila Brian. Imagine mimi sahii nimeamua kujicommit. I'm looking towards everything that inaweza niletea success. Sitaki mimi mambo ya Brian.
Okay, I understand. So far, si poa nikuweke kwa giza sana.
Okay, niambie.
Nimeweza kutafuta Brian, alinitafuta akiwa na makasiriko vibaya sana akisema vitu zake za nyumba ziliibiwa, aliibiwa vitu za kazi, nguo zake za kazi hakuna, mpaka ikakuwa like haendi kazi.
Okay.
So, kwa ile harakati alikuwa anasema ni Tamara aliweza kumuibia na ni yeye alichukua.
Oh.
Na yeye Tamara nikamtafuta, of which hakuni assume. Alikuja kwa studio kama venye tu umekuja, akakuja akasema yeye hakuchukua. Na of which ana guess ni wewe ulichukua hizo vitu.
Tamara na guess mimi ndio nilichukua vitu zangu.
Juu sasa yule alisema aliibiwa pesa, vitu za nyumba na pia nguo zake za kazi haziko hapo na vitu zingine za kazi.
Hey.
So venye
Hey.
walipatana ikakuwa like Tamara alisema yeye hakuchukua.
Okay.
Una get?
Uh-huh.
So mimi nataka tu niambie kama ni wewe ulichukua, si tuambie tu ni wewe ulichukua.
So, ah.
Tuache hii mambo mingi, tuache mvutano juu Brian sasa ananipeleka bio sana akisema anataka vitu zake ama channel yangu ifungwe, of which siwezi taka niharibiwe channel sababu si unajua hii ni platform anasaidia watu wengi.
Hey. Hey. Okay, I understand. So, hey.
So mimi nikasema pia nikutafute ukuje utuambie ukweli, kwa sababu imagine niharibiwe platform yangu yenye nasaidia watu wengi, nitakuwa nikisaidia watu wapi?
Nimekwambia mara ngapi Zii, nimekwambia mara ngapi?
Niambie tu ukweli. Mimi nataka before hata kwanza unijibu. Okay.
Nilikuwa nalia, mamangu akanichukua kutoka hospitali, sijawahi rudi kwa hiyo nyumba tena. Hiyo ndio minute hapa.
Unajua ile kitu imefanya nikuulize hivyo ni kwa sababu hii.
Hiyo ndio minute hapa.
Ningetaka sijui tutaandaa kikao, tutafute Tamara na wewe ukue. Juu yeye ndiye alisema ni wewe ulichukua, wewe utamjibu. Ni sawa, utasemaje hapo?
Okay, like
Kwa sababu mimi sitaki niharibiwe platform. Na unajua ule mtu ambaye alikuwa bwanako ni KDF. Na ujue KDF ni mtu anaheshimika pale. Anaweza enda tu na usikie mambo imeenda hivi na hivi. So tafadhali tu, kama ni wewe ulitumana ama ukachukua, tuambie ukweli. Nani ajue, Brian ajue ni wewe uko na hizo vitu zake, umrudishie, na ndio maisha ya kila mtu iweze kuendelea. Kama mtarudiana, you just maybe hata mnaweza solve out of camera kama sisi hatuko, kama itakuwa gumu kurekodiwa. But ikifika ni vitu za nyumba na ni mimi nilirekodi nikaleta hiyo kisanga, so mimi naona ni poa tu uongee tu kweli. Kama sio wewe, you just defend yourself, tuambie.
sikuchukua vitu zake, sikuchukua kitu yoyote yenye, hata nimekwambia sikuchukua hata nguo yangu. And do you remember what? Mimi ni nurse. Mi ni nurse. Hata vitu zingine tulinunua na yeye. Mimi sikuchukua kitu hata moja kwa hiyo nyumba. Umesikia? Sikuchukua kitu moja. Kitu yenye nilichukua ni mtoto wangu. Mtoto wangu. Tukaenda naye home kwa mamangu.
Na uko home bado?
Sasa niko home.
Oh, mnaishi na mama?
Tunakaa na mama. Tuko kabisa.
Ulielezea your mom all this?
Yeah. Mamangu anajua everything. Mamangu, she has been so supportive, by the way.
Alisemaje? Alisemaje?
Ameniambia I can survive on my own. Hana shida yoyote as long as unajua kulingana na vile nilikuwa nalia and stuff, mamangu aliona the pain I was going through. So mamangu ako sawa, tunakaa na yeye poa. Mamangu ameniambia asinipate na Brian tena. My mom amesema tusikutane, hata asiwe, hata akiweza sikia na kuja side za kina Brian hata naweza shangaa sana. Alafu unakuja kuniambia nimechukua vitu za nimechukua za, mbona nichukue? Kwani sijiwezi? Kwani mimi ni maskini kiasi gani nianze kuchukua vitu zake?
Sio mimi nimesema na sio Brian amesema.
Unakaa ni kama unasema nilichukua vitu zake.
Tamara ndiye anasema, Tamara anasema ni kama alikuacha hosi ukiwa umepata nafuu na akasikia unaenda kwako. So maybe yeye vyenye alienda kwa nyumba alipata Brian pale, sasa hajui kama wewe ulikuja ukachukua vitu za nyumba na ukapotea nazo.
Hey!
So
Unaona? Nikwambie, hata ni huyo Tamara hata alichukua basi. Kama zilichukuliwa, which sijui kama zilichukuliwa, mama mnanidanganya, ni huyo Tamara alichukua. Ama sitaki kujua kenye ili happen. Mi bora sikuchukua kitu kwa hiyo nyumba.
okay.
Nimesema hivyo, nilichukua mtoto wangu. Right now we are striving to start afresh. Mi sikuchukua kitu hata moja ya Brian. Na nimesema sikuchukua. Nimemaliza, sikuchukua. Sijachukua.
Okay, sasa sijui utatuprofiaje au kuchukua.
Juu sikuchukua. Kwani unataka ni proof kitu kenye sijui, Dave, surely?
Ile kitu nataka uproof ni mimi nataka tu Tamara yeye akuje.
Maybe. Na
Sijui kama unaweza patikana kesho.
Okay, kesho.
Nione kama naweza mpata juu pia yeye alikuwa anasema anakutafuta sana. Kwa sababu kuna mambo sijui anataka kukuambia of which acha yeye akikuja atatuambia.
Mbona ananitafuta? Mbona ananitafuta?
Sasa akikuja atatuambia.
Okay. Juu ananitafuta, mumeniambia ni prove sikuchukua vitu zake na and stuff, sawa. I'm available tomorrow.
So mi kitu nitafanya ndio niweze kujua kati ya wewe na Tamara nani alichukua hizo vitu, ndio tuweze kurudishia Brian na maisha yake iendelee. Mimi nitaandaa ki asset mkiwa wote wawili. Ndio we nasikia unasema your mama alikukujia hosi, Tamara anasema sijui alikuacha hosi, sijui.
Hosi.
Ndio tujue ukweli, nani anaongea ukweli.
Kweli.
Ukweli, ni kweli.
Sawa, ni sawa, hakuna shida. I'm fine with everything. Do as you wish. Mi bora niko sawa. Sitaki kujua.
Okay.
Ni sawa.
As we conclude, should I ask you this question?
Go ahead.
Brian akikuja saa hii aseme anakutaka na anataka mrudiane na akuwe ready ku apologize, utasema aje?
Nikwambie, mimi nilimwachia Tamara kitambo. Nilimwachia Tamara.
Right now niko sawa. Hata mamangu akinipata na yeye atasema nini? Mimi simtaki, sitaki Brian hata kidogo. Nimekwambia Dave, mimi hata usinilete Brian, sitaki Brian. Simtaki. Mwende mwawanishe na huko. Mimi hapana. Mimi nimekataa, hapana. What I went through ni mimi peke yangu ndo najua. Ndio ifike point I think nilifaint, mimi mwenyewe ndo najua uchungu nimepitia. Ndio ifike mahali nilimzalia mtoto, pain yoyote mimi mwenyewe ndo najua. Kila kitu mimi ndo najua. Sasa nyinyi mniache, mimi niko sawa. Wewe ndio umenitafuta, si ndio? Niache. Mimi sikukutafuta ndio nikwambie turudiane na Brian. Mambo ya Brian ni yako wewe, ujue vile utamfanyia.
Ya, nakuelewa vyenye unasema Karen, na swali yangu ni haijakuwa ni wewe umenitafuta. Mi nimekuuliza ujieke kwa kiatu yangu. Brian amenitafuta akiniambia anakutaka, nimwambie hauwezi kuja set, mpatane.
Mi sina, siko idhaa yake. Hapana. Mimi na Brian, mimi as for me I can do better without him.
It's okay.
Usually disrespect.
Tunaambiango hivi. Ah, watu wangu, I think tunaambiango hivi, watu washailala kwa kitanda moja usiwaiingilia. Sitaki kuingilia katikati yenu kwa sababu things changes, eh? Okay, Karen, mimi nataka tu ujitoe nje ya hii mambo ama ya hii kisanga yenye umewekewa, na kama sio wewe utuambie tu ukweli, na kama sio Tamara tuambie tu ukweli. Maybe hata inaweza kuwa ni mwizi alikuja kwa hiyo nyumba na akachukua, si ni kweli?
Ukweli.
So we can't predict tuseme ni wewe na ama ni Tamara.
Ni Tamara. Ni Tamara. Ni Tamara.
So unajua ile kitu inanichanganya ni Tamara anasema ni wewe. Wewe umekuja, nilikuwa nadhani hata unakuja tu useme ni wewe na hii mambo ishe. Nasema ni Tamara. Sasa itakuwaje?
Hapana. So umeniambia unaita Tamara, muite basi, nitakuja kesho tufanye kitu unataka kufanya. Dave, sikuchukua vitu zenyu, sikuchukua vitu za Brian, mimi hakuna kitu nilifanya.
Okay.
So I can prove myself.
No problem basi.
Yeah, I can prove myself.
Thank you, thank you, thank you.
Welcome.
Okay, sawa sawa guys. Wacha we plan a set tomorrow. Niite Tamara na Karen tukuja tujue nani alichukua hizi vitu, si ndio? Najua pia unachoshwa na hii story bana, unataka kujua nani alichukua vitu. Kila mtu apate amani yake, na kama ni kumove on, si kila mtu a move on. Ama ni aje watu wangu? So stay tuned, wacha tugoje, wacha kwanza tukunywe kombe la maji, si ndio? Alafu utaenda safari poa, then kesho make sure umeavail yourself.
Ni sawa, ni sawa Dave.
Sawa?
Okay.
Yeah, asante sana.